Ningependa kutoa taarifa kuhusiana na mfanyabiashara wa mazao mahindi aliyekuwa anajulikana kwa jina maarufu Christopher Njako, ambaye ni maarufu kwa jina la bilionea wa Mkako, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mkako, wilaya Mbinga na mkoa wa Ruvuma. Kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu 2020, mfanyabiashara huyo ambaye alikuwa akinunua mahindi kwa bei ya juu na kuyauza kwa bei ya chini. Kitendo hicho kiliwavutia wakulima na wafanyabiashara mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ambao walifika hapo kwa lengo la kuuza na wengine kununua mahindi. Mfanyabiashara huyo alikuwa akinunua kwa bei ya shilingi 75,000 kwa gunia na kuuza kwa bei ya shilingi 42,000 kwa gunia. Bei hii iliwavutia wafanyabiashara na wakulima wengi, hivyo kupeleka mahindi yao kijijini hapo kwa huyo mfanyabiashara. Ilipofika mwanzoni wa mwezi wa 10 mwaka huu, biashara hiyo ilianza kuleta dosari, mashaka na taharuki kubwa katika jamii hiyo, zilizopelekea kutolewa malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara na wakulima wakimlalamikia mfanyabiashara huyo kushindwa kuwalipa fedha zao na wakulima waliopeleka mahindi yao kwa lengo ya kuwauza, na wengine walilalamika kwa kuwapatia fedha, kwa kumpatia mfanyabiashara huyo fedha ili awapatie mahindi bila mafanikio. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma, baada ya kupokea na kubaini malalamiko hayo, lilichukua hatua stahiki ambazo ni pamoja na kufanya uchunguzi wa kina na kubaini kweli mfanyabiashara huyo alikuwa akifanya biashara hiyo kwa ujanja ujanja na utapeli, kwa kuwatapeli wakulima na wafanyabiashara ambayo ni zaidi ya 1200, na pesa ambayo ameweza kujipatia ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 300. Aidha, mfanyabiashara huyo tumebaini amekuwa akitumia fedha hizo kuanzisha miradi binafsi ambayo ameweza kujenga godown pale kijijini Mkako, amejenga nyumba kulala wageni pale kijijini Mkako. Tumebaini pia amejenga nyumba ya kuishi huko Mbeya, lakini pia ameweza kununua na magari ya kifahari. Jeshi la Polisi baada ya kujiridhisha mfanyabiashara huyo ametapeli idadi kubwa ya wananchi na kusababisha taharuki, lilichukua kwa kufanya uchunguzi wa kina na kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa, hatua stahiki zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani. Na baada ya kumfikisha mahakamani amefunguliwa makosa matatu. La kwanza ni kosa la kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, lakini kosa la pili ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Tatu ni kosa la utakatishaji wa fedha. Aidha, taarifa ficha ambazo tunazo ambazo tunaendelea kuzifuatilia ni kwamba mfanyabiashara huyo amekuwa akifanya matendo hayo akishirikiana na ndugu na jamaa zake wa karibu. Upelelezi wa kina unaendelea kuwabaini washirika wenzake na wenyewe watakamatwa na sheria zitachukua mkondo wake. Nitoe wito au rai kwa wananchi wote, anapoibuka mfanyabiashara kama huyo, wananchi wasikimbilie na badala yake washirikishe serikali ambayo itawapa mwongozo na utaratibu sahihi. Natoa onyo kali kwa wale wote wenye nia ya kufanya biashara za kitapeli mkoa wa Ruvuma, wasijaribu kufanya hivyo, kwani tutawakamata na kwa